New Life TV en direct, leo tunakutanana na mnyama mkali mraguzi, manake hapa yuko naandika sana. Msuja, unaweza tuambia uko naandika thème gani?
Yaani hapa naandika neno la mwisho, neno la mwisho.
Neno la mwisho, maana ile itakuwa ni neno la mwisho na ephrem'b anachinja kabisa.
Ndo hivyo kabisa.
Sasa tunakutana hapa pembeni yako hakuna mai, hakuna juisi, hakuna moshi. Japo pengine wanasemaka wakishavuta bangi, wakishalewa ndio wanakuwa na inspiration za kuandika. Wewe haikuwake vile?
Yaani nitafuta bangi vipi japo mimi ndo yule bangi.
Maana wewe peko unajivutaka kwanza mbele uandike.
Yaani mimi sivuti bangi. Mimi sivuti bangi.
Hauvuti bangi.
Yes.
Kitu gani ndio kinakupatia ka inspiration?
Kitu ambacho kinanipa inspiration yani ni hisia zangu na kichwa changu ndio kinanifanya nipate inspiration.
Donc we hauko saa Mr Grace mwenye aliimbaka na posmoki ganja najikuta niko juu.
Yaani unajua ule ni ule na mimi ni mimi. Na hakuna siku yeye atakuwa mimi ama mimi nikuwe yeye. Yaani kila mtu ana hisia zake.
Kila mtu ana hisia zake.
Yes.
Watu wanajiulizaka ephrem'b ni mtu wa hisia gani? Sasa tunapenda tujue ephrem'b ni mtu gani ephrem'b kwa ufupi.
ephrem'b ni mnyama. Yaani ephrem'b ni mbaya. ephrem'b ni ruapa. ephrem'b ni teacher, tena ephrem'b ni danger.
ephrem'b ni danger. Mumasuja sai tunaweza sema mshakuwa na batu ngapi?
Yaani katika Masuja najua tulikuwa wengi kabisa. Wengi.
Wengi na maana mshapunguka kwa
Tumepunguka sababu Masuja unasikia wanakwambia wasafiri wengi wachaguliwa wachache. Yes sir.
Na unaweza tuambia watu ngapi Masuja?
Okay, kuhusu watu ambao nimesha chiti katika timu langu kabisa, sitaki ujue hayo mambo. Wewe niulize vitu ambavyo vimekuleta, ila usiniulize vitu kuhusu timu langu.
Tumetuleta hapa, tumependa tujue ephrem'b kiundani. Kiundani sana. ephrem'b ni mtu anapenda mazoea ama hapendi mazoea?
Mimi sitaki mazoea.
Na kwa mfano mtu anakuletea mazoea unaweza fanya?
Na mchiti, yani namuonyesha bull dance. Yani ukileta ugararizi hapo unanifanya nikuwe Buddha.
ephrem'b kipesa. Niveau ya makuta Mugoma, unaweza sema msanii gani wanakushinda makuta?
Yani hakuna ambaye ananizidi pesa, sababu hakuna mtu ambaye nimeshawahi kwenda omba msaada eti anisaidie na pesa fulani, nitatoa audio, nitatoa video. Sijawahi kufanya hiyo kitu, ndio maana hakuna mtu ambaye ananizidi pesa.
Producer gani mwashakupatia nyimbo ya bure Mgoma?
Proda ambaye ameshanifanyizia vitu vingi kabisa, sio eti ni moja tu. Tuskaboy, FMC au wananisapoti sana.
Na ikitokea Tuskaboy anafika kwa mtandao anasema wewe yuko msanii wake amekusaidia sana, amekupatia manyimbo na ndio amekupandisha, unaweza sema nini kwa hiyo?
Okay, najua kuna wakati ambao walileta mizozo na umbea mpaka yeye mwenyewe alifika kwenye mtandao akiandika eti kwa duru kuko fete. Mimi nilipocheki hiyo publication nikaona basi ndo dunia. Ila nyuma tena ye mwenyewe tena akakuja akisema mwanangu ephrem'b vitu viendeke fresh, sitaongeza fata maneno. Yani sababu mimi nilimuonyesha ubu dance, ndo nimekuambia ukiniletea mizozo ama ugararizi mimi nakuwa Buddha.
Donc ile publication alipublier juu yako.
Yeza, najua ni sababu yangu ndo aliweza kufanya hivyo vitu, sababu maneno mingi ilikuja ilipitikana, wanasema oh ephrem'b sijue nini na nini. Sababu mimi ni mtu ambaye sitakage ma problem kabisa.
Okay.
Inabidi hapo ni comment, inabidi kufunga mdomo ili nisijikute nimesema vibaya.
Ni kitu wa Faransa wanasema on répond les imbéciles par le silence.
Yes sir.
Na leo tunapenda tujue FMC, ile nani ephrem'b, uhusiano wako wa mapenzi. Wewe uko na mchumba ama uko vipi?
Mimi niko single. Single kabisa. Mimi hayo mambo ya mapenzi staki. Sababu unajua mimi ni star. Najiamini na najua siku ambazo zipo mbele nitafika mbali. Asa nikitia mapenzi mbele, yani hapo nitakuwa sifanyi kitu. Mapenzi naharibu vitu vingi. Ndio maana mimi niliamua kubaki single. Nitaoa siku ambayo muda utatimilika, nikijisikia eti nataka kuoa, hapo nitaoa.
Tulikuwa tunafuatilia ma publication za fille moya wa New Life jinake Naomi, alikuwa na kuposti sana, mko naye, tukasema labda huyu ndo mpenzi wake, labda
Fie gani?
ye Naomi alikuwa na kuposti hapa mbamba sana, tunaona foto, manake foto peko nasema hawa wawili ni wapenzi
Yaani huyo fie, huyo binti ambaye aliyeniletea huyo binti ni director. Director Frank Andundao. Nilikuwa na ngoma, nilikuwa na collab mimi na star moja anaitwa Selumo. Ndo ikabidi walete mpenzi humo ndani, yani atakuwa kama vile mpenzi wangu. Yani huyo binti mimi hapana, hapana kabisa. Kama ameshawahi kujisifu hivyo mbele yako, ila mimi hapana. Mimi sipendanagi kabisa kwa kifupi.
hapo, fresh sana bo. Inatokea huko unafanya show sasa, kwenye hiyo show wasanii wamejaa sana na watu wameingia wengi sana, umetoboa sana. Sasa wanakuambia kuna baki fasi ya mtu mmoja, mtu mmoja ndio inabidi aingie. Sasa nje kumebaki JKM na Afande Rwedi. Unaweza ingiza nani kwa wale wawili?
Katika wawili naweza nikaingiza legend.
Legend ni nani kwa wao wawili?
Wewe unasahau legend?
Mimi sijui legend.
Ama unanitafutia ko hiti, unanitafutia ko kiki, uliza vitu ambavyo vimekuleta, usiulize kitu.
Mimi nataka nijue legend kwa wao wawili.
Unajua bwana mpasha habari, kuna vitu ambavyo mnaviuliza nyinyi wenyewe mnajua reality, ila mnauliza tu kuumbea. Unasahau wewe legend katika hao wawili.
Unaweza kusema tu kwa mfano kuna mtu ambaye anafuata juu legend ni nani?
Okay, sio kesi. Legend ni Afande Rwedi.
Hapo Afande Rwedi anajua kuimba kushinda JKM ama kwa sababu tu ni legend?
Ni legend na kuimba na mzidi vyote, yani vyote kabisa, vyote.
Vyote anamuzidi. Apres Konde Boy kutoka Goma tumesikia eti Sisco ametoboa sana huko. Watu wanasema mpaka Konde Boy amemwambia waende naye Dar. Sasa hapo wewe unaona hiyo ni kweli ama?
Sisco ndo nani?
Sisco ni msanii hapa ameimba sana katoboa, tunasikia huku.
Huyo Sisco simjui kabisa, simjui.
Haujui ambaye aliimba boro maboro ni graboro.
Sasa boro kuboro ndo nini? Umesikia message gani? Umesikia message gani baada ya kusikia hiyo wimbo wa huyo Sisco wako?
Unaona leo mimi sijui ya message mimi inayonifuata hapa ni kukuuliza hivyo kama kaenda na Konde Boy ama.
Huyo jamaa mimi usiniulize vitu vyao. Mambo ya Sisco kamuulize Sisco. Mambo ya ephrem'b muulize ephrem'b.
Hapo maana yake unatafuta sema haujui hivyo vitu. Je, ulikuwa huko kwenye Konde Boy alikuwa?
Sina haja ya kukua huko sababu Konde Boy yeye alikuja huko katika faida zake. Yaani alikuja kwenye business. Alikuja kwenye business. Ndo
Na ingetokea wakuite ufike huko ungelikataa ama ungelienda?
kama wangenipatia pesa ningefika huko.
Na wangelikwambia free uende huko bila pesa.
Sio mimi sifanyi muziki wa kufanya fanya, ila nafanya muziki ambao utanilipa. Bora unilipe hata 100,000, ila nijue nilipewa tu.
Na mtu akisema anataka kuimba na ephrem'b Msuja anaweza fanya nini?
Yaani ukitaka imba na ephrem'b Msuja hapo inabidi ukubali condition ambazo ephrem'b atakwambia.
Okay. Haijawahi tokea
Mimi unanipotezea muda, unanipotezea muda.
Hii ndio ya mwisho bro, hii ndio ya mwisho.
Nimekuambia kuna vitu ambavyo naandaa ili niende huko kwenye show ambayo walinialika huko, ila naona unanipotezea muda.
Okay, Msuja, tulikuwa tunapenda tuulize, haijawahi tokea umefanya nyimbo ya mapenzi alafu unafanya video kwa hiyo video unakia kutana queen video mwiko mule, una hisia zinakuja, unatokea kumpenda. Havijawahi tokea?
Havijawahi tokea, havijawahi.
Manake oyaka tumika na fia wakiana mwenye na mahaba.
Sio mahaba ndo itanifanya mimi nipende, ila kitu ambacho kitafanya nipende ni moyo wangu. Wakati moyo wangu utapenda, nitapenda. Sio nipende eti wewe umesema ephrem'b mahaba, hapana, sio hivyo.
Ilikuwa ni mnyama mkali Msuja ephrem'b. ephrem'b, tunapenda tusikie neno moya kwa mashabiki wako wenye habakupendake, wanakuja kushabikia juu wakutafutia kwa kitu cha kusema.
Yaani hao ni mashabiki mandazi bwana.
Ya mashabiki mandazi hawana bahati kwa ephrem'b Msuja.